Biashara, atoke aende kwenye kumiliki, lakini Farao amekaa ndani amekunja nne. Sasa Mungu anamwambia Musa, ingia mule mule alipokunja nne, mwambie hivi, leo lazima wana wa Israeli watoke kwa jina la Yesu. Kumbe Farao anatakiwa asemeshwe. Umeelewa eh? Kale bwana anatakiwa asemeshwe, aachie ifakara. Umeelewa vizuri eh? Mashetani wanatakiwa wasemeshe. Kuna namna fulani umeongea nao hawajakuelewa. Kuna namna fulani umeomba, Baba Mungu nisaidie, hawajakuelewa. Sasa Mungu anakuambia wafuate leo kuzimu, ingia ndani kuzimu, waambie hivi, leo natoka katika jina la Yesu. Hebu sema leo nawafuata walipo. Sema leo sisubiri waje, nawafuata. Hey, kuna sehemu yupo Farao wa maisha yako, kuna sehemu yupo, kuna mahali ameweka kiti, amekaa, anasubiri tu wewe ushindwe. Kama hujashindwa, tunamfuata. Umeelewa eh? Kabla hajapanga mipango tunamfuata. Tunamfuataje? Tunaingia ndani, tunasema na Farao kwamba wape watu wangu ruhusa watoke waende katika nchi ambayo Bwana amewaandalia. Una nchi yako Mungu amekuandalia, unatakiwa utoke ulipo uende katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutoka leo katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya familia yako kutoka. Hebu sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka leo kwa damu ya Yesu. Hiyo unatokaje? Naingia. Alisema namfuata. Nani? Kama ni kale mwana tunamfuata. Yuko wapi? Kama yuko kwenye milima ya Udzungwa tunamfuata. Kama yuko kivukoni tunamfuata. Kama yuko nyumbani kwako tunamfuata. Kama yuko Lindi tunamfuata Lindi. Kama yuko Shinyanga tunaenda Shinyanga. Hatusubiri tusafiri kwenye mabasi, tunamfuata kwa jina la Yesu. Hebu sema namfuata leo kwa damu ya Yesu. Ukimfuata shauri ni moja tu kwamba nataka ruhusa ya kutoka, nataka niondoke katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema natoka leo. Sema natoka leo. Sema natoka leo. Sema leo ndio leo. Lazima nitoke. Sema lazima nitoke. Halo? Mwangalie mwenzako, mkazie macho mwenzako. Mwambie wewe ni wewe. Mwambie wewe ni wewe. Mwambie wewe ni wewe. Mwambie leo.